Yanga wanauliza upande wa pili, wanasema kwamba wamemaliza na sisi tuanze. Ni kama wanauliza hivi ama ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa baada ya Simba wenyewe wanaotajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili kwa wachezaji wao wakiwa wachezaji wa kimataifa ambao wameweza kuweza kuwasajili kwa kama juma moja hivi ama siku kama 4-5 hivi. Klabu ya Yanga haijatangaza kifaa kipya ama haijatangaza mtu mpya ambaye ameweza kuweza kusajiliwa. Sasa taarifa nilionayo, baadhi ya mapicha ambayo yanaendelea kuweza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanamwonyesha mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said akiwa na kiungo kutokea nchini Angola ambaye anatajwa kwamba wenyewe wanasema kwamba deal done, yani kazi imeshakwisha kuweza kumalizika ya kiungo huyo kutokea nchini Angola, kiungo kinda ambaye anatajwa kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Inawezekana ndo kile ambacho alikizungumza Antonio Nugaz na kusema kwamba wachezaji ambao wanawahitaji hakuna mtu ambaye anafahamu, kwa maana ya upande wa pili. Imefahamika kwamba Yanga pamoja na nyota huyo kutokea nchini Angola baada ya picha kuweza kuonekana akiwa pamoja na Hersi Said kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kaa karibu na mimi nikufahamishe taarifa mbalimbali, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukujia kwa wakati. Bado tunazo ripoti lakini unafahamu usajili unaendelea na mambo mengine mbalimbali ambayo yapo. Kazi yangu ni kuweza kukufahamisha. Voice Kitaa TV, unaweza kutufollow pia kwenye Twitter na Instagram yetu tunatumia huko pia Voice Kitaa TV. Utaendelea kuweza kupatiwa updates na ripoti nyingine ambazo zitajitokeza, utazipata huko. REALBOYEVA Eva Kiswahili, yani ni Real Boy Eva. Unaweza kunifollow mimi pia kwenye Twitter pamoja na Instagram, itakuwa ni fresh, si ndio? Alafu tutapiga story nyingine nyingi zaidi hapo, na naweza tukawa marafiki kupitia kwenye hizo social media na kuweza kubadilishana mawili matatu. Klabu ya soka ya Yanga ni kama imepania hivi kuweza kuwaonyeshea wapinzani wao ama watani wao kwamba usajili ambao wanaofanya ni kweli kile ambacho alikizungumza Hersi Said kwamba watasajili wachezaji wenye grade A, lakini pia watasajili wachezaji ambao wanatoka ligi kubwa kwa hapa barani Afrika. Ndicho ambacho kinafanyika, na hii ni mara baada ya mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo ya GSM Engineer Hersi Said kuonekana pichani ama baada ya picha ambazo zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha akiwa na kiungo wa Angola ama mchezaji kutokea nchini Angola ambaye anafahamika kama Carlos Stenio Fernandez Guimarães ambaye kwa jina maarufu wenyewe wanamuita Carlinhos. Ndivyo ambavyo anafahamika kwa jina hilo la Carlinhos, ambaye ni kinda alizaliwa mwaka 1995. Ni kiungo ambaye anaichezea klabu ya Interlude ya Interclub ya nchini Angola, au ndiko ambapo anacheza ligi kuu ya nchini Angola. Na mchezaji huyo namzungumzia Carlinhos mwenye umri wa miaka 25, na anatajwa kwamba tayari mambo yamekwenda vizuri kati ya kiungo huyo pamoja na mabosi hao wa Jangwani, na picha ndizo ambazo zina sambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikimzungumzia mchezaji huyo ama zikizungumzia kuhusiana na nyota huyo. Na pia nimepitia hata kwenye baadhi ya page mbalimbali za Yanga hizi, kwa maana hizi fan page ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Inaonekana picha hiyo ya Carlinhos akiwa na mkurugenzi wa uwekezaji amzungumzia Hersi Said wakiwa wamepiga selfie, na moja ya peji kaandika kwamba wamemaliza, ni zamu yetu sasa. Siku zote watoto hutangulizwa. Ndivyo ambavyo page hiyo fan page imeandika hivyo, si page ya Yanga lakini ni fan page ya klabu ya Yanga ambayo wameweza kuweza kuandika hivyo. Na kuna mmoja akasema kwamba hicho kifaa ni hatari kutokea nchini Angola, ni fundi Chama anasubiri. Huyu jamaa ndivyo ambavyo ameandika, anafahamika kama Official Lubuva 133. Anasema kwamba hicho kifaa ama huyo mchezaji kutokea Angola ni fundi zaidi ya Chama ambaye anasema kwamba ana subiri. Mwingine anasema kwamba chawa kama chawa anapenda kuomba haya. Mwingine anasema kwamba ndio sisi tumemaliza, nyie endeleeni, gongo wazi. Haya. Mwingine anasema kwamba huyu mbona ni mzungu kweli, ataiweza viwanja vyetu? Anauliza. Mwingine anasema kwamba ni ya kweli hayo, mwisho wa siku tusije laumiana. Amecomment ni Kanuti Adamu kupitia kwenye hiyo page. Na mwingine anasema kwamba mapovu ni ruksa, ameandika tu hivyo akaishia hapo. Mwingine anasema kwamba bwana bwana bwana, hivyo tu ameandika. Kwa hiyo watu wengi wanaonyesha kuweza kufurahishwa na hilo, lakini ni picha ambayo ipo kwenye mitandao hiyo ya kijamii, na nitakuwekea pale kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nazungumzia page yetu ya Voice Kitaa TV. Utapitia hiyo picha ama utakutana na hiyo picha, matukio ya picha kati ya Carlinhos pamoja na Hersi Saidi kwenye picha ya pamoja wakiwa wamepiga selfie. Wengine wanasema mbona ni kipa wa Manchester City? Hapana, huyo sio Ederson Moraes ambao wengi wanamfahamu, golikipa Manchester City. Huyo jamaa anafahamika kama Carlos, maarufu kwa jina la Carlinhos, kiungo kutokea ndani ya klabu ya Inter Club ya nchini Angola, na hizo ni picha ambazo zimeweza kuweza kusambaa. Sasa kwa kipindi hiki ama kwa nyakati kama hizi, bosi mkubwa kama Hersi Saidi akionekana kwenye picha na mtu yeyote yule, maanake ni kwamba anaashiria kuna jambo. Yaani kwa kipindi hiki sidhani kama kuna picha zinaweza zikapigwa tu kwamba kuweza kujifurahisha kwamba jamani, sasa nilikutana naye tu nikapiga naye picha. Kwa huu wakati kidogo itakuwa ni ngumu kwa sababu picha zina zungumza wanasema. Kwa hiyo inaweza ikawa inaunganisha tukio na wakati uliopo, ikaonekana kwamba kuna jambo ambalo linakuja kuweza kufanyika ama kuna kitu ambacho kinaendelea. Mpaka hivi sasa klabu ya Yanga imeshakwisha kuweza kukamilisha sajili za baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wataitumikia timu hiyo kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na lengo la Yanga ni kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, lakini pia lengo lao ni lile ambalo aliwahi kuweza kunukuliwa Hersi Said la kusema kwamba watasajili wachezaji grade A, kwa maana ya kwamba wachezaji wenye viwango ama kiwango cha juu, lakini pia watasajili wachezaji kutokea ligi kubwa barani Afrika ili tu kuweza kuirudisha hadhi ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki wanaendelea kuweza kuipata ile burudani walioizoea, lakini pia ile raha ambayo wamezoea kuweza kuipata ndani ya Jangwani. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja ama mambo mazuri yanaendelea kuweza kufanyika chini ya uongozi wa Dr. Mshindo Msolla, wakiwa wanashirikiana vyema kabisa na kampuni hiyo ya GSM. Na picha pia zinaendelea zilimwonyesha Hersi Saidi akiwa nchini Kongo. Huko pia kuna jambo huko ama kuna kitu huko kinaendelea kwa hivi sasa, lakini pia nataarifiwa kwamba ama taarifa zilizopo ni kwamba Yacouba Songne ambaye pia alitangazwa ama tulimwona kupitia kwenye page za Yanga bado hajatua hapa nyumbani nchini Tanzania, na yeye anatarajiwa wakati wowote kuweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuichezea klabu ya soka ya Yanga. Yanga wanasema kwamba Waua watu jamani kwa msimu mpya ambao unaanza. Na msimu tayari ratiba imeshatoka tarehe 6 rasmi michezo itaanza, lakini pambano la watani wa jadi nitakuja nikufahamisha hapa ni lini, lakini Simba ataanza kucheza na Ihefu ya pale mkoani Iringa. Big up sana kwa Benson Benzino, lakini pia big up sana kwa Raheli Bujuli, lakini pia big up sana kwa Joashi Samueli, lakini pia big up sana kwa Telezia Mwanja, anasema good sana GSM, leteni mwingine tuko pamoja. Big up sana pia kwa Akili Kajoro, lakini pia big up sana kwa Yunus Mchala, lakini pia big up nyingine kwa Balozi wa Voice Kitaa TV za Runamo na Jimba pamoja na Petro Mwalongo, anasema kwamba timu yetu nayo kama timu ya wanasiasa tu, maneno mengi kazi hamna kitu. Big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kupatiwa taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuwa zikikujia kwa wakati mwema.
Wape salamu.